Akiapishwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa mkoa mpya wa Arusha Paul Makonda alipewa maelekezo mahususi kuhusiana na sekta ya utalii.
Kubwa kwenye Arusha, utalii umekuwa vizuri sana, wageni ni wengi, malazi hakuna. Nenda kasimamie ukisaidiana na uwekezaji.
Na leo Aprili 30 mwaka 2024, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Arusha, na ni kongamano la uwekezaji kwenye sekta ya utalii.
Na ambacho tungetaka leo Watanzania wote watakaoshiriki kongamano hili wafahamu kwamba fursa zipo nchini kwenye sekta ya utalii, kanda ya kaskazini, kanda ya kati, kanda ya kusini, na zote hizi zipo kwa ajili ya Watanzania. Lakini jambo la pili, tunataka Watanzania wafahamu urahisi ambao serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeutoa kwa ajili ya Mtanzania yeyote anayetaka kuanzisha uwekezaji wake.
Sekta ya utalii Tanzania tumebarikiwa sana, moja kwa kuwa na vivutio vya kipekee ambavyo huwezi kuvizalisha popote. Taasisi za umma zote kwa mfano zilizo chini ya ofisi ya msajili wa hazina zina wajibu wa kuhakikisha kwamba zinasapoti private sector, zinasapoti uwekezaji, zinasapoti sekta ya utalii.
Sekta ya utalii ina stimulate ukuaji wa sekta zingine. Kwa hiyo ni fursa muhimu na tutakwenda kujadili. Leo tumewaita wawekezaji wetu, wadau wetu, tutawasikiliza baada ya kuonyesha fursa zilizopo, tutajadiliana nao na tutasikiliza maoni yao kwa makini sana.
Wizara mbalimbali za kisekta ambazo zinahusika katika eneo hili la uwekezaji tayari zipo uwandani.
Sekta hii ya utalii ni sekta mtambuka. Tunahitaji kuelewana kama jamii, kama serikali na kama sekta ya binafsi katika malengo na katika mikakati. Naamini mkutano huu na mikutano mingine itatufikisha huko.
Wote kwa hakika na tunakubaliana azma mlionayo ya kuendeleza sekta yetu hii na haswa katika uwekezaji katika eneo la malazi. Na ninawashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kuithibitishia dunia na taifa azma mlionayo kama wadau ya kuiendeleza sekta hii na kuendeleza zaidi katika huduma zetu.
Kazi nzuri aliyofanya Daktari Samia, tumeingiza almost karibia bilioni 3. Kama tumeweza kuingiza bilioni 3, ukitransform, ukibadilisha ile pesa ukaipeleka kwenye pesa yetu ya Kitanzania, tunaongelea trilioni kadhaa. Na mkoa huu wa Arusha ndio unaongoza kwa mkoa wetu ya bara kuingiza pesa za kigeni. Tunaombeni sana, kama mnavyowekeza Dar es Salaam kwenye bandari, mnapanua gati, basi tupeni pesa tujenge barabara nzuri kwenye mkoa wa Arusha.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.